Mtu kugongewa mlango, siku hiyo utatoka kwa utumwa wa kukomboa nyumba. Haleluya! Lazima ukasirike na shetani. Bwana asifiwe. Useme ya kwamba hiari ya kukopa kopa. Bwana asifiwe. Sisi kuna wakati tulikuwa tunakopa kopa kwa duka. Bwana asifiwe. Mpaka tulikuwa na kitabu ambayo ilikuwa inaandikwa madeni. Bwana asifiwe. Na sasa vibaya Mungu, kwa sababu nasema Biblia inasema ya kwamba a borrower is a servant to the lender. Bwana asifiwe. Sasa mimi nikienda pahali pale nakuta watu wananunua, naulizwa, sema kitu gani unataka baba Shimo? Ameniambia wauzie tu. Bwana asifiwe. Sasa unajua sina pesa. Bwana asifiwe. Alafu dakika ingine ninakuja ninakaa hapo, ananipatia story, ninamwambia nilikuwa nataka unga, alafu ananipatia story mpaka nikienda kuja na unga masaa imeenda. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya madeni. Lakini kuna siku nilikasirika, nikasema ya kwamba enough is enough. Sitakupigia mwanadamu magoti, sasa nitampigia Yesu magoti. Nitatoa vitu zangu kwa Yesu, na kutoka siku ya leo roho ya madeni ikaondoka in Jesus name. Lazima ukasirike, useme enough is enough. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Wakati mwa Mungu alipoumba mwanadamu hakumpatia mwafuli. Bwana asifiwe. Alijua uko na akili, ukinyeshewa utajua vile utatafuta manyoya ama matawi ya madisi ujiwekelee. Baada ya kuona itakutosha, utajua vile utatengeneza mwafuli. Na kwa hivyo naye Mungu anataka uwe kama yeye, kwa maana Biblia inasema ya kwamba nitamfanya kuwa miungu. Bwana asifiwe. Akamwambia Musa, nitakufanya kuwa miungu, Mungu mbele ya Farao. Bwana asifiwe. Na Yesu akasema ya kwamba yani Biblia yenu wakati Yesu alipoambia kwamba unajifanya kuwa Mungu, na akasema ya kwamba kwa maana imeandikwa mtakuwa miungu, na andiko haliwezi kuondolewa, ya kwamba andiko la Torati linasema ya kwamba nyinyi ni miungu, na kwa hivyo ndani yenu mjue kujua kwamba unasema vitu nazo zinatendeka. Haleluya! Pigia Bwana makofi mazuri kabisa. Na kwa hivyo most of the time tumia akili. Bwana asifiwe. Fikiria. Bwana asifiwe. Siku ya mabaya, fikiria mambo, use your head. Bwana asifiwe. Una baada ya kuomba ujue ya kwamba kuna kitu inahitajika, na hiyo Paulo akamwambia kwamba ninahesabu yote kuwa hasara kwa sababu ya Kristo. Faida moja ya kumfuata Kristo ni ya kwamba ya kusamehewa dhambi. Point number one. Bwana asifiwe. Faida ya kwanza kwa kumfuata Kristo ni kuondolewa dhambi, ya kwamba Kristo alikuja akafa kwa ajili yetu. Kristo alikuja akatoa dhabihu, akakuja akaturedeem. Redemption ni paying the full amount. Akakuja akasema ya kwamba Joakim ni faida, ni vitu gani shetani anamuuliza kwa nini Joakimu anapitaga haya mambo? Akasema ya kwamba hii ndio gharama yake, na Kristo akasema ya kwamba nimeilipa bure, nimeilipa yote. Akasema ya kwamba chochote ambacho ama akaja pale akafa kwa ajili yetu, na kwa hivyo Kristo alikuja akachukua bullet on our behalf. Bwana asifiwe. Is there anybody that you can take a bullet for him? Bwana asifiwe. Praise the Lord. Useme ya kwamba mke wangu anaambia kwamba ndiye atapigwa risasi. Bwana asifiwe. Ukimbie mbele useme ya kwamba instead ya apigwe risasi, wacha mimi nipigwe risasi. Ama utasema ya kwamba akufe kifo yake. Bwana asifiwe. Usikie ndugu yako yaje anapigwa risasi, useme ya kwamba please, watu wa kupigana na risasi msipige huyu, wacha yeye aishi, mimi nipigeni risasi. Bwana asifiwe. Is there anybody who can you can take bullet for? Bwana asifiwe. Ama utasema ya kwamba kila mtu akufe kifo yake. Praise the Lord. Can you take a bullet for pastor? Bwana asifiwe. Na ama utasema ya kwamba pastor, wewe unajua kila mtu alihesabiwa yake.
Bwana asifiwe. Lakini najua kuna wengine wanaweza kusema ya kwamba I will take a bullet for pastor. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Can you take a bullet for somebody? Bwana asifiwe. Kristo alichukua bullet on our behalf. Akaja akafa, tukasamehewa dhambi. Bwana asifiwe. Ya kwamba dhambi zangu inaimba namna gani? Dhambi zangu wala sio nusu. Bwana asifiwe. Ameziweka, inaimba namna gani Colin? Dhambi zangu si nusu.
Wala si zimewekwa
Msalabani. Kristo.
wala sichukui laana yake.
Tuimbe sote hiyo wimbo. Rudia tena hiyo kifungo tena. Rudia tena. Dhambi zangu wala sio nusu.
Dhambi zangu zote wala si nusu, zimewekwa msalabani, wala sichukui laana yake, ni salama rohoni mwangu.
Wala si nusu. Msalabani. Laana yake marohoni mwangu.
Salama, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu.
Salama ni salama salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Pigia Bwana makofi mazuri kabisa. Yaani faida ya kumfuata Kristo, Bwana asifiwe, ni ya kwamba dhambi zetu wala sio nusu. Bwana asifiwe. Hata kama nilikuwa kahaba wa Koinange, hata kama nilikuwa nikiiba na bunduki, ya kwamba najua ya kwamba it is a settled deal, ya kwamba pale katika Golgotha Yesu Kristo alinisamehe, na kwa hivyo dhambi zangu zote, hata kama nilikuwa mwizi sugu, lakini nijua ya kwamba siku ya leo ya kwamba Kristo amenisamehe. Na kwa hivyo lazima ujue ya kwamba ukiwa ndani ya Kristo umesamehewa dhambi. Hakuna kitu kizuri kama kusamehewa dhambi. Zakayo wakati alipoambia kwamba umesamehewa dhambi zako, ya kwamba yote ambayo umefanya, akaona ya kwamba hakuna kitu kizuri kama kusamehewa dhambi, na dhambi zetu hatulinunuliwa na damu ya dhamana, hatukununuliwa na vitu ambazo ni pesa, lakini tulinunuliwa na damu yake ya mwana Mungu, ya mwana wa Mungu. Na kwa hivyo kama kuna chochote shetani alikuwa anakudai, lazima mwambie ya kwamba hiyo nilisamehewa, hiyo nilisamehewa, kwa maana Kristo alitusamehe dhambi zetu tulipokuja mbele zake. Na siku ya leo nimekuja kukutangazia ya kwamba wewe hauna dhambi, kwa maana umemkujia Kristo na Kristo amekusamehe. Bwana asifiwe. Ukiwa na dhambi, kuna pahali, kuna level hautafika. Bwana asifiwe. Kwa sababu shetani anakupatia limitation, anakukumbusha haya na yale, lakini lazima umwambie enough is enough, ya kwamba I'm blessed, sina chochote niko nacho kwa watoto wangu. Shetani hauna anything, ya kwamba wakati unapokuja, this is a hot wire. Hapa tunatangaza damu ya Yesu, ya kwamba hautacheza katika nyumba hii tena, hautacheza katika biashara hii, kwa maana wakati ambapo unajua ya kwamba shetani anakufinyilia na mambo, ujue ya kwamba kama ni biashara anakupatia limitation, lakini wakati umejua ya kwamba umesamehewa dhambi, unasema ya kwamba a woman of God with no limitation, a man of God with no limitation, a young man of God with no limitation, the children of God with no limitation, without any limitation. Ujue ya kwamba kwa biashara I don't have any limitation, kwa maana already damu ya Yesu imenikomboa, already nimekombolewa, already I was redeemed. Ujue ya kwamba I am a woman of God without limitation. Inua mikono yako, sema ya kwamba every limitation in my life, last dakika hii siondoke in Jesus name. Sema I am a man of God I am a woman of God without limitation, without limitation. Na tusema ya kwamba the sky is the limit in Jesus name. Pigia Bwana makofi mazuri kabisa ya kwamba ukiwa na Yesu, Bwana asifiwe, amekusamehe dhambi. Bwana asifiwe. Hakuna kitu kizuri kama kusikia ya kwamba nimesamehewa dhambi. Daudi anasema ya kwamba katika Zaburi 31 ya kwamba heri ni yule mtu ambaye hakuhesabiwa dhambi pasipo matendo, without work. Lakini God alipomuona akamwangalia na macho akasema ya kwamba haujahesabiwa dhambi, dhambi zako zote zimelipwa, ya kwamba without sin. Daudi akasema alipojua kwamba ametenda dhambi, akaingia ndani ya nyumba ya Bwana akamwambia Mungu ya kwamba mimi Mungu nimekutendea dhambi, sitatendea Uria dhambi. Hata hakuita mke wake, hakuita mke wake ati akuja kwamba waombe msamaha. Akaenda akamwambia Mungu, mimi ni wewe nimekukosea, sijakosea hawa watu, mimi ndio nimekukosea, usiniondolee furaha ya wokovu wako, hata kama ni kuniondoa mimi sitaki kukaa viti za mbele, wacha nifunguliage kondoo mlango, lakini niwe mbele ya uwepo wako, usiniondolee furaha ya wokovu. Kwa maana Daudi alisema ya kwamba kama unataka kuchukua chochote, akasema nimetenda dhambi, nimeua Uria, nimechukua mke wake, lakini Jehova sijatendea watu dhambi, wewe ndio nimekutendea. Akamwambia kwamba kama unataka kuchukua, take everything, hata ufalme uchukue, lakini usiniondolee roho wako wa wokovu. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Unapojua juu ya kusamehe dhambi, point number 2 ni ya kwamba unapata uponyaji, healing, that is a profit. Bwana asifiwe. Ya kwamba ukiwa na Yesu, faida ya kuwa na Yesu ni ya kwamba umepata uponyaji. Healing is provided. Na Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha Peter, kitabu cha Peter inasema namna gani? Peter 2 24 ya kwamba kasema itatusomea hapo Peter 2:24 ya kwamba inasema juu ya ambayo Kristo, wakati kwa mapigo ya Kristo tumepokea uponyaji. Na kwa hivyo wakati mwingine unaweza kukufa bado tu ukiwa tu na ugonjwa na utaenda mbinguni. Wakati mwingine utakufa na ugonjwa, labda ugonjwa wa sukari, ugonjwa wa high blood pressure, ugonjwa wa kansa, lakini ujue ya kwamba those things they are provided for, ya kwamba hizo ni ahadi. Na ndiposa kuna wakati mwingine naangalia hata mimi Mungu ameniponya mara mingi. Kuna wakati mimi nagojeka, jambo la kwanza sikimbiliagi makosa daktari, lakini nakimbiliaga uponyaji wa Bwana. Na kwa hiyo tunataka kuambia kwamba kuna uponyaji, kwa sababu inasema ya kwamba uponyaji ni chakula cha wana wa Mungu, ni mkate wa wana wa Mungu. Na ninakuombea dakika hii, walio mgonjwa dakika hii, ya kwamba hata madaktari watakula hizo pesa zako, lakini natangaza ya kwamba pokea huyo uponyaji, pokea uponyaji wa Yesu, kwa maana it has been provided for. Ya kwamba nyosha mkono wako upokee by faith, upokee by faith that healing you needed today, kwa maana unahitaji uponyaji. Bwana asifiwe. Lazaro alikuwa na vidonda, Bwana asifiwe, lakini bado alienda mbinguni. Na Abrahamu alienda mbinguni bila kuwa mgonjwa. Bwana asifiwe. Alikuwa na lambalamba na ubwa, alikuwa na upele, na huenda hata Zakayo, Lazaro alikuwa anaharisha kwa sababu alikuwa anakula pamoja na ubwa, zile vitu zimeanguka pahali pale. Bwana asifiwe. Lakini hakujua ya kwamba kuna vitu utakuta mbinguni, kwa sababu Mungu hata kama ni kidney, Mungu hupeana kidney mpya, anaweka mpya. Bwana asifiwe.
Mungu anaweza kukupatia kama ni liver yako ama mapafu yako yako mabaya. Mungu anaweza kukupatia mapafu hayo, lakini juu yako dai kwa Mungu useme ya kwamba this is the promise of the Son of the Kingdom, ya kwamba nahitaji uponyaji. Na kwa hivyo Lazaro alipofika mbinguni aliulizwa na Abrahamu. Lazaro hata alikufa akiwa maskini, lakini Abrahamu alikuwa na askari 318, watu askari 318 ambao walikuwa wanamlinda, lakini Zakayo, Lazaro alifika pale mbinguni, na kwa sababu hata hapa duniani alikuwa squatter kwa tajiri, alipoenda mbinguni alikuwa squatter kwa Abrahamu, hakupewa mansion. Bwana asifiwe. Hata Biblia inasema ya kwamba alionekana kuwa kwa kifua kwa Abrahamu. Bwana asifiwe. Na hapa mbinguni unajua hawa maskini, hawa watu ambao unaonaga hawapandagi na watafutaji, Mungu atakuletea shida. Tajiri hapo na shida ingine. Lazaro ndiye alikuwa ametoka kwake. Bwana asifiwe. Nao uangaliaga sana hawa watu wanaitwa kina Lazaro. Waikuja maishani mwako wakitaka chai, wakitoka chakula, wakitaka nguo, watakuletea shida. Usikule kama wanakuangalia. Bwana asifiwe. Unaweza kuletewa Lazaro maishani mwako. Bwana asifiwe. Unataka umsaidie. Na wewe ukikataa kumsaidia mimi huangaliaga sana wasiniletee shida. Bwana asifiwe. Nasema wewe ni Lazaro, wacha mimi tuachane na wewe. Mimi sitaki shida nikienda kule mbinguni. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Lazaro, hebu tusomee hapo juu ya uponyaji. One of the prophet. Ufalme, injili ni tamu, injili ni nzuri. Bwana asifiwe. Ukimfuata Yesu, praise the Lord. Kuna utamu wa kumfuata Yesu. Kuna faida. Bwana asifiwe. You don't follow this Christ, you don't follow Christ blindly. Bwana asifiwe. Unapoingia kanisani hauachagi akili zangu huko nje. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Ya kwamba ujue ya kwamba injili, hebu tusomee hapo Kasebi.
Anza kwanza Petro ya kwanza.
Petro, first.
Asante.
Eh.
Petro wa kwanza 2:20 na na nne.
Na nne. Mm.
Nasema hivi:
Aha.
Yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti,
Pale mtini Jesus Christ, Bwana asifiwe. Dhambi zetu alizichukua pale msalabani.
tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi,
Sisi tulikuwa wafu kwa mambo ya dhambi. Ilipofika upande wa dhambi, sisi we are already dead.
tuwe hai kwa mambo ya haki.
Tuwe hai kwa mambo ya haki, righteousness.
Kwa kupigwa kwake mliponywa.
Kwa mapigo ya Kristo. Bwana asifiwe. Kwa mijeledi aliyopigwa tulipokea uponyaji. Biblia inasema ya kwamba katika Psalm 103 ya kwamba e nafsi yangu muhimidi Bwana wala usisahau with all of the benefit, faida. Yani Daudi anasema ya kwamba e moyo wangu muhimidi Bwana na usisahau na faida zake zote, ya kwamba yeye akuponyaye magonjwa yako yote, yeye anayezuia mguu wako usiende kwa kaburi, yeye hakutoa na maisha yako afurahishe maadui zako. We are happy kwa maana our God hakutupatiana kwa maadui zetu, to the desire of our enemy, to the desire of the enemy. Walipoenda kwa waganga wakachukua mayai, wakachukua kakaria ngozi, but without God, wakati walipoenda huko, ila uganga wao iliwarudia wenyewe, ikawa back to the sender. Hakutupa.